Subscribe Mwananchi Digital.
Kwanza kabisa niwahakikishie wabunge wa Chadema waliodhamiria kufata maelekezo ya chama na makubaliano ya wabunge wote wapo karantini Dodoma. Mdharau taarifa za siasa nyepesi zinazofanywa na watoto kwenye mitandao. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumeamua kuonyesha leadership ya kukaa karantini siku 14. Tukimaliza tukiwa salama, kila mmoja ataenda kwenye eneo lake la kazi kwa ajili ya kuwalinda wananchi wake. Lengo la kukaa karantini ni kuhakikisha tuko salama kabla tujaenda majumbani. Sasa sisi kwetu thamani ya utu, maisha ya watu tutayalinda kwa gharama zozote zile. Haiwezekani kama wabunge, kama viongozi tumeshiriki bunge na bungeni kumekuwa na maambukizi, tukawa wabinafsi, tukasema tuendelee na shughuli za bunge kama hamna korona, and then twende majimboni bila sisi kujichunguza afya zetu, kukaa karantini, kujua tuko wazima. Sasa sisi wabunge wa Chadema, posho kwetu sisi sio kipaumbele. Kipaumbele ni maisha ya watu. Kama chama kikuu cha upinzani tumedhamiria kupambana na ugonjwa wa korona kwa kujilinda na kulinda wananchi wetu. Hata Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Tunajisaidia kwanza, tunaendelea kumuomba na Mungu, tunataka kuwalinda wananchi wetu. Hizo porojo za watu ambao wanafanya siasa kwenye mambo ya msingi mzidharau. Asanteni.
Subscribe Mwananchi Digital.